Yo, bana mambo vipi? Hope uko poa, lakini mimi pia kwa upande wangu niko swadakta kabisa. Leo ni Blue Monday vyema kabisa ambayo mimi na wewe tunakutana hapa katika channel ya Bio Media, sehemu pekee ambayo mimi na wewe tunaweza kukutana. Mimi ni Official Rose D kama kawaida. Unajua nini? Moja kati ya story ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii ni clip ambayo imemuonyesha Harmonize pamoja na aliyewahi kuwa mpenzi wake Kajala Frida wakiwa wamekumbatiana. Hii ni moja kati ya story ambayo imekuwa ikisambaa katika mitandao ya kijamii, na kama Bio Media lazima tukuhadisie nini ambacho kinaendelea. Lakini kwa hiki ambacho kinahusishwa kwamba siku ya jana kuna klipu yao imeonekana wakikumbatiana, Mange Kimambi amemshushia Kajala kichambo, na hii ni baada ya video kusambaa mtandaoni wakikumbatiana. Inshallah kama wamerudiana itakuwa inapendeza zaidi yeye na Harmonize. Sasa Mange ameshindwa kuvumilia bwana, kutokana na hii clip ambayo imeonekana kwenye mitandao ya kijamii wakiwa wamekumbatiana. Mange ametia neno hapo. Ni neno gani ambalo ametia? Je, umesubscribe? Basi subscribe, endelea kuwa mwanafamilia, alafu nikuhabarishe hiki ambacho kinaendelea kati ya Harmonize pamoja na aliyewahi kuwa mpenzi wake Kajala Frida. Mambo iko hivi. Hii imetokea siku ya jana katika Samia Cup ambako Harmonize alienda kucheki gemu ya mpira na Kajala pia alienda kucheki gemu ya mpira. Sasa hii video ambayo inamuonyesha mbea fulani hivi kutoka Wasafi, Juma Lokole, akimshika mkono Harmonize alafu akampeleka pale ambako alikuwa amekaa mwanadada Kajala Frida, lakini pembeni alikuwa amekaa mwanaye ambaye ni Paula. Sasa Paula alivyoona vile ni kama alikuwa hajapendezwa na ile moment kwamba Harmonize amekuja pale kwa mama yake. So alionekana kumkata jicho fulani hivi mama yake ambalo ni jicho la tunaita side eye, kwamba hajapenda kwa kile ambacho mama alikionyesha. So jambo liko hivyo na hivyo ndivyo ambavyo mambo yako huko kwa Kajala, Harmonize pamoja na mwanae Paula. Sasa kutokana na hii clip kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, Mange Kimambi akashindwa kunyamaza na akatia neno. Lakini kabla sijakwambia ambacho amekiongea ama amekiandika Mange Kimambi, basi nikwambie kwamba jambo ambalo linaendelea sasa hivi katika jiji la Dar es Salaam ni Samia Cup, na ni mashindano ya mpira ambayo yanaendelea pale jijini Dar es Salaam hivi sasa, na tukio hilo limetokea sasa kwenye hizi moment za hii mipira ambayo inaendelea ama hii kombe ya Samia Cup ambayo inaendeshwa pale jijini Dar es Salaam, ambako ndiko tukio hilo limetokea pale. Lakini pia ni kukumbushe tu pia mtazamaji wa Bio Media kwamba Kajala pamoja na Harmonize ni watu ambao wamekaa kwenye mahusiano kwa muda fulani hivi takriban, na ni mahusiano ambayo yalikuwa hot sana kama ambavyo tunafahamu. Hii kapo ilitrend sana, lakini pia ni kapo ambayo kwa muda ambayo imekaa ilifanya poa sana. Walikuwa wanapendana na mambo yalikuwa yanaenda bulbul, lakini wakaachana. Sababu rasmi sisi hatuzijui, lakini waliachana, na baada ya kuachana ni mengi sana ambayo yalizungumzwa, mengi sana yalizuka, mengi sana yalibuliwa, namna ambavyo hata Harmonize alishawahi kufanya huko zamani, amemfanyia Kajala, amemfanyia mtoto wa Kajala ambaye ni Paula. Mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli. So kapo imevunjika ikazua mijadala mingi sana. Sasa kupitia Mange Kimambi app ameandika hivi: kiukweli kwa hili tukio la hii video kusambaa mitandaoni, kama ni kweli Kajala umekubali kurudiana na Harmonize, basi kiukweli utakuwa haupo sawa. Yote ambayo Harmonize amekutendea hauyaoni kweli, mapenzi upofu. Anyway, nimenyanyua mikono, nimemwachia Mungu, ila Kajala shoga yangu, Harmonize sio mwanaume. Hiki ndicho ambacho mwanadada Official Mange Kimambi ameweza kuandika katika peji yake huko ya official ya Mange app, ndiko ambacho ameweza kukiandika. Kichambo hiki kinaenda moja kwa moja kwa Kajala kwamba bwana, kama umekubali kurudiana na Harmonize, mimi sikuungi mkono, Harmonize sio mwanaume. Lakini tukumbuke kwamba wako baadhi ya watu ambao wameonekana kutaka hili penzi lirudi kama ambavyo liliwahi kutokea hapo awali. Wengi sana kina Mwijaku, sijui kina nani, wengi wameonekana kutaka hili penzi lirudiane ama hili penzi lirudi kama ambavyo ilikuwa hapo awali. Lakini kwa upande wa Mange Kimambi, yeye kwake ameona kwamba haiwezekani kwa sababu Harmonize ni vitu vingi sana ambavyo aliwahi kumfanyia Kajala ambavyo haviruhusu hata Kajala kumrudia tena Harmonize. Yeye kwake anamuona Harmonize sio mwanaume. Sasa kwa upande wako wewe ambaye tumekusogezea hili, wewe umelipokeaje? Umelichukuaje? Inawezekana Mange yupo sawa kwamba Hii kapo isirudiane kwa sababu Harmonize alionyesha tabia fulani hivi ambavyo sio vizuri kwa kweli, vitu vilivyoibuliwa kama ni kweli sio vizuri, na inawezekana kuna ukweli, na ndio maana kama dada wa taifa kama ambavyo tunajua hawezagi kunyamaza, ametia neno hapa kwamba Kajala kwa kweli sikushauri, Harmonize sio mwanaume, lakini kama umekubali kumrudia, si tunamwachia Mungu kwa kweli. Wewe kwa upande wako umelipokeaje? Ni kweli Harmonize sio mwanaume ama ni dada wa taifa tu na maneno yake kama ambavyo tumeshamzoea huwa jambo likitokea hawezi kutia neno, lazima kila mtu apate haki yake namna ambavyo anastahili kupewa. Kajala amepewa kichambo chake na kwa kweli yeye hayuko tayari kuona hii kapo inarudi, japo wako baadhi ya mashabiki wengi sana ambao wanatamani kuona Harmonize pamoja na Kajala ile kapo inarudi na ina trend inafanya poa kama ambavyo iliwahi kufanya hapo zamani, namna ambavyo walikuwa wanapendana. Dondosha comment yako hapo kwa hili ambalo ndilo jambo tunalo na tunatamba nalo, tunabaluza nalo. Utakuwa unatuambia wewe kwa upande wako umelipokeaje, limekufikiaje? Pia dondosha comment yako hapo. Usisahau kusubscribe. Comment yako tutaipitia wakati tutakapokuja kwenye next video. Dondosha comment yako, lakini pia subscribe. Fuatilia pia Bio Media Instagram, Facebook, TikTok kwa jina hilo hilo moja la Bio Media. Mambo ni mengi sana lakini pia ni mazuri sana. Hivyo hakikisha unaendelea kutufuatilia kwa ukaribu zaidi kwa ajili ya update mbalimbali pale ambako tunakuwa tumeziweka hapa kwa ajili yako. Bye bye.